Mwanangu, utaacha lini kurudi usiku? Sio kwamba mama yako sitambui kwamba wewe ni mtu mzima. Linda, natambua ni mtu mzima, unaweza ukapata tatizo. Mama yako sina ninalolijua. Na mwanangu, nani atakayeweza kukusaidia? Nimeota ndoto mbaya mwanangu. Linda, kwa nini wewe na mdogo wako hamwezi kutulia? Kwa nini mmekuwa kama ni watu ambao mmechanganyikiwa? Watoto wa wengine wanaishi vizuri na wazazi wao, wanawapa amani wazazi wao, lakini mimi wa kwangu wananitesa. Wa kwangu sijui hata wanawaza kitu gani. Niongee mara ngapi mwanangu? Tafadhali Linda, naomba ubadilishe mienendo mwanangu. Ongea pia na mdogo wako, napata wasiwasi mkubwa. Linda mwanangu,
Mama, si unataka kula wewe? Sukari imeisha, umeme umeisha, maji hayajalipiwa, na bado unaniuliza tena maswali hayo mama? Sasa mama, unategemea tuishije? Tumesoma sie? Mimi nimesoma kwa changamoto, kazi sijapata. Mama, hebu tuache haya, ndo maisha tuliochagua. Hakuna kitu kitakachotupata mama. Hata sisi hayo maisha mazuri pia tunayatamani. Unafikiri mama mimi sitaki kuachana na hii kazi? Nikwambie tu nataka kuachana na hii kazi hata sasa hivi. Lakini mama yangu, nikuulize tu kwa upole. Unajua unapenda sana kujiliza na kuweka sura ya maumivu wakati hakuna kitu chochote ambacho kibaya tunachokifanya. Mama, ni kitu gani kibaya tunachokifanya mpaka uweke sura ya maumivu kiasi hiko? Unajua wakati mwingine mama bwana, acha kujichuria. Ndoto mbaya zipi mama yangu?
kila wakati nikikuambia mwanangu huwa unisikilizi kabisa. Kiukweli, hii ni mara ya tatu sasa nimekuwa naota ndoto za ajabu ajabu, na kiukweli natamani niweze kuambia namna ninavyoota vibaya. Hii ni ishara mbaya wanangu. Mbona hamtaki kunielewa? Hebu niambie, mmedhurika hapa. Ni nani atakayewahudumia kama sio mimi? Wanangu, najua kwamba tuna changamoto ya shida na hatuna pesa kwa sasa. Mimi niko tayari hata kwenda kupiga vibarua, nikafagia, nikaosha vyombo, nikalima kwenye mashamba ya watu, angalau nipate basi mtaji wa kuweza kuendeleza mambo mengine. Tufungue hata kagenge mwanangu. Hii kazi mnayoifanya mimi siafikiani nayo. Ni kweli natulisha, lakini
Yaani mama na wewe ukishang'ang'ania swala la kuota huwezi kuliachia. Hebu hayo maneno mwambie na mwanao Adela, labda yeye anaweza akakusikia. Lakini mama yangu, naona hayo maneno kwangu mimi Mama, kama unataka tuache hii kazi, tafuta pesa mama. Hebu tupe pesa. Unafikiri hizo biashara hatuzitaki? Lakini mama, sio ya kuuza genge. Kwa kweli Linda, sasa hivi eti nimekaa kwenye genge, nyanya 200, nazi mia ngapi sijui, sijui karoti sijui. Ah mama, na uzuri wote huu kweli nikakae kwenye genge? Hapana mama, nadhani labda utakuwa umekosea. Utakuwa umekosea kwa namna moja ama nyingine. Mama, natambua kwamba unaweza ukawa kichwa kinakuuma, lakini haya maisha tuachie sisi mama. Tuachie sisi, tunajua namna ya kuishi. Ha, jamani, hivi huyu anajikuta nani vile? Yaani hajarudi mpaka siku ya pili leo hajarudi. Ina maana ndio kaniacha huku nyumbani kwake? Anafikiri kwamba ananitishia sana eti niweze kuondoka. Jamani, hajajua vizuri Hamida. Hamida sikati tamaa kama hivyo yani. Huyu mwanaume kweli kichwa kibovu. Nakwambia sasa kakutana na kichwa kibovu mwenzake. Friji kafunga, kila mahali kafunga. Anategemea mimi nitaishije? Anategemea mimi maisha yangu yatakuwaje? Ha? Ovyo kama kitu gani jamani? Hamida, nimeingia kwenye kisiki cha mpingo mwenzangu, nikajiona lijumba hili nikajua pesa zinamwagika. Pesa hizo nikazisubiri, nikasubiri na wewe. Na ndani kwenyewe nimetelekezwa. Sasa si nimepata mjumba huu? Au nianze kutafutia mtu haja ununue?
Nimuonyeshe namna Amida anavyopeleka kasi maisha. Na yapeleka kasi maisha ndugu yangu, mimi nateseka hapa bure. Mjumba huu ndio nishakabidhiwa kama nini. Mwanaume mwenyewe kakimbia, sijui kagongwa na gari mwenyewe, sijui nini, sijui trekta limempita. Mimi hata sielewi jamani.
Hivi Flora, umeshamuuliza ndugu yako amekutwa na majanga gani? Umemuuliza hata umekaa ukaongea naye? Hivi unajua yule mwanaume wa Rozi alileta nguo hapa na mfuko. Tena alimtuma kimwanamke, yaani ni cheusi sijapata kuona. Na akaja akatupa nguo hapa kama takataka. Huyu ndugu yako alienda kuingia kwenye watu ambao hata hawaeleweki kabisa. Na wewe Flora hata kumshauri ndugu yako na yani kila wakati nalia na wewe kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu mzima, unaweza ukamwelekeza na akaweza kuelewa. Na nyinyi mlikuwa mnakaa pamoja mnazungumza mazungumzo. Sasa nyinyi mnazungumzaga mazungumzo gani? Mtu anakuja kutupiwa nguo hapa nyumbani kama taka. Hata mimi na usichana wangu sijawahi kutupiwa nguo namna hiyo. Yaani zikatupwa kama takataka. Yesu, kwa mara ya kwanza nimeona vituko vya rajali. Na wewe umekaa hapa kabisa una
Mama, kwa nini unapenda kunihukumu kwa makosa ya mtu mwingine? Kwani mama wewe huyo mzee ukuonana naye? Ulipotoka gerezani si ulienda ukakaa kwake? Kwa nini wewe ukuongea naye? Sasa mimi ningekuja kuongea naye vitu gani? Mama, wacha kuniingiza katika matatizo kila wakati, mbona huwa nakwambia? Kama mwanao amekubaliana aje atupiwe nguo na kimfuko ni yeye na watu wake ambao wasijui alipotoana. Huyo mzee walipotoana na mwanao mimi sijui. Na wewe ulikubaliana na wao ukasema kwamba waoane. Haya sasa, nyinyi ndio mnatakiwa mniambie sherehe tunakula lini? Lakini sio kila wakati unakaa hapa unanigombeza, unaniambia kimepanda kime. Mimi yule Rozi sasa hivi sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Anajitambua na ana uhuru wa kufanya chochote kile anachokitaka mama. Wacha kunihukumu kwa makosa yasiyokuwa ya kwangu. Ningekuwa ni mimi nimeletewa nguo na kimfuko hapo sasa tungeanza kuongea. Lakini ongea na mwanao.
Yaani unaona sasa mambo yanavyoenda. Unaona mambo yanavyoenda. Yaani najaribu kukuambia uweze kuongea na ndugu yako, na wewe unaniambia vitu vingine vya kijinga. Sikiliza nikwambie Flora, wewe na yeye mna marika sawa, mnaweza mkakaa mkashauriana, mkaambiana kimepanda na kimeshuka. Ina maana wewe huwezi kumshauri ndugu yako kabisa. Unamuona ndugu yako anapotea kwenye moto, unamwacha. Unajua mimi naweza nikasimama kama mzazi, lakini nguvu utakayokuwa nayo wewe ukasimama ukamshauri ndugu yako ni tofauti na mimi Joyce nitakayosimama na kumshauri nayo. Nyinyi ni marika sawa. Yaani unamwachia ndugu yako kweli ananyanyasika na kudharaulika hivi. Mtu analeta kimfuko. Mfuko. Tena mfuko wenyewe hata basi uwe mpya, umetoboka. Utochikie. Sijui hata nikwambie kitu gani. Unielewe wewe mtoto. Hayo ni madharau ya hali ya juu.
Mama, mimi sijui makubaliano yao. Yawezekana huo ndo mfuko aliokwenda nao, kwa sababu hata alipokwenda mimi sikumuona. Kwa hiyo nisemeje? Angalau hata amesharudishwa hapa nyumbani. Hamwache huyo mzee aendelee na mambo yake. Kama umesema kwamba mzee ana mke mwingine, sasa kwa nini tunakaa hapa tunamwongelea mtu ambaye tayari ana mke mwingine na huyo Rozi tayari ameshaachana na huyo mzee? Kuna haja gani ya sisi kukaa hapa na kuanza kumzungumzia mzee? Huyo mzee wa watu. Kwanza hata yeye mwenyewe atajiona ni kama ni mtu wa thamani sana. Familia tumekaa eti tunamzungumzia mzee. Tuna mambo mangapi ya kukaa na kuzungumza mama yangu? Tunawezaje kusaidiana maisha yaweze kusonga mbele, kwa sababu pia mshahara wangu tu hauwezi kutosha. Nyinyi mahitaji mliokuwa nayo ni mengi. Yaani tumekaa hapa tunamzungumzia huyo babu. Kweli dunia haina usawa. Mama, tutafute pesa. Tuache kuhangaika.
Na kuomba jamani. Unajua nimekutafuta kwa muda mrefu. Sikiliza nikwambie. Najua mimi na wewe hatujawahi kukaa, tukakaa tukazungumza. Lakini leo Amina niko chini ya miguu yako. Nikwambie tu, najua wewe ni boss na unaweza ukanipatia kazi yoyote ambayo utakayotaka. Na kiukweli nikwambie, mimi naishi maisha ya shida na sioni maisha yangu yakisogea mbele. Yaani nikiumwa sasa hivi hata pesa ya kununua Panadol sina. Najua nilikaa na wewe nikakaa vibaya.
Tena wakati mwingine nilitamani hata nikufungie huko nje, hata chakula nisikupe, lakini bado uliweza kunisaidia na kuniajiri katika kampuni yenu na kuomba nifikirie. Kwa kweli maisha yangu yamekuwa ni maisha ya mateso, ninateseka, mdogo wangu nateseka, na mpaka unaniona Amina nimekuwa mtulivu namna hii. Tambua kwamba maisha sio marahisi. Kiukweli nina changamoto sana. Amina, unajua mimi sina roho mbaya, na kama ni yale masuala ambayo tulikuwa tunaishi pamoja, hayo tayari nimeshayasahau na siwezi kuyafikiria kwa sasa, kwa sababu unajua unapoleta mambo ya kale ukayaleta sasa hivi, ni kwamba utakuwa hata maisha yako hujakubali uweze kusonga mbele. Amina, hilo swala naomba uachane nalo kabisa. Kiukweli kazini pale nilikuwa nafikiria nafasi ya kuweza kukuweka, kwa sababu kwenye usafi tayari kuna mtu na jikoni tayari kuna yule rafiki yako, na nimefikiria ufanye usafi wa kule ambapo zinakaa files. Huo unapanga zile files, huo unafuta vumbi, lakini pia nitahitaji nidhamu kazini. Sio kwa sababu mmekutana marafiki na kujua Amina ni mkorofi. Sasa hivi unaomba kazi kwa heshima, lakini utakaa kipindi utaanza kuleta ukorofi. Hapana, mimi sitaki tabia kama hiyo pale ofisini. Yaani nakushukuru sana jinsi ambavyo nimelia na huu moyo, nimelia na moyo. Haya machozi niliyotoa jana, kweli Mungu amejibu. Amina, nimekuwa ni wa tofauti sasa hivi. Sitaki maugomvi na mtu yoyote. Maisha ni mafupi sana. Ninachotaka tu mimi ni kazi, nifanye hiyo kazi. Na kwa sababu umeniambia umenipatia kazi, kiukweli nashukuru sana. Na nitafanya kazi kwa bidii. Na nakuhakikishia katika ile ofisi sitoleta kelele zozote. Nitajitahidi niwe mtulivu. Najua kuna wakati mwingine kashetani kanaweza kakakupitia ili ufanye tu maovu. Lakini nitaimba wimbo wa kuabudu na nitaimba mapambio, ili mradi tu nisiingie kwenye hayo matatizo. Sara, nakushukuru kwa kuweza kunisimamia na kuweza kupigana na mimi na changamoto ambazo niko nazo. Nashukuru kwa kazi. Kesho nije saa ngapi? Ama ni saa 1? Amina, saa 1 ni asubuhi, bado inakuwa. Utakuwa unakuja muda kama ule wa kawaida ambao ulikuwa ukija kazini, saa 2 kamili. Lakini pia usishangae kwamba tukawa tunakupatia na sehemu nyingine za kuweza kusafisha, kwa sababu tunachokihitaji ni usafi wa hali ya juu. Mmekuwa watatu sasa. Nataka sio mnaanza kutegeana. Nataka usafi utakaofanyika uwe ni usafi wa hali ya juu. Na wewe nimekuongeza tu kwa sababu nimeona kiukweli maisha yako yatakuwa ni magumu pindi ulipotoka gerezani. Amina, nilishakwambia tokea awali, mimi na wewe sio maadui. Na hata mara moja usije ukafikiria kama mimi ni adui yako. Mimi ni mdogo wako. Unapokuwa na changamoto yoyote usiache kuniambia, na kiukweli nitakusaidia kama nina uwezo wa kukusaidia ama uwezo upo ndani yangu wa kuweza kukusaidia.
Ina maana mwanangu, kweli hujajali hata mimi kwamba nimepitia changamoto? Hukuona kwamba mimi nilikuwa matatizoni? Ukaamua kuniacha kule mwanangu? Kweli wewe unaendelea na biashara zako kama kawaida, wakati mama yako niliumizwa? Eh? Eti Claudia, ni nani ambaye nilikuwa nampigania kwa wakati wote ule? Si ni wewe? Kweli leo hii nimeumia, mama yako hata huwezi kuja kuleta matunda, ukaleta vitu vya kula. Eh? Yaani umekaa unaendelea na maisha yako ya kifahari, wakati mama yako naishi maisha ya mashaka. Hata kesho yangu kuamka sijui. Ni au ni mpaka uje usikie mwanangu nimekufa, sasa ulete maswala ya kifahari na kuja kuyaleta katika msiba? Kwa sababu wakati na uhitaji huo mchango si upati, ni mpaka nahisi nije tena nije niwe marehemu, si ndivyo mwanangu? Mama, jamani, si nilikutumia pesa ya matumizi? Kweli mama, nikae nifunge duka nije nikuuguze kwa kidonda ambacho ulienda kukitafuta mwenyewe? Mama, mimi na wewe tayari tumeshazungumza sana na sitaki tuanze kugombana. Haya, nilikuja kwako juzi, ulikuwepo nyumbani? Haukuwepo na sijui ulikoenda.
Ulishasema mtu mzima haulizwi maswali. Mama yangu, mbona kila wakati nawe wanilaumu? Wakati kila wakati najinyima ili upate. Katika hili duka hata mimi kujilipa sijawahi kujilipa. Lakini nahakikisha kwamba mama yangu umepata chochote. Unataka nifanyeje tena mama? Yaani unachukulia pesa ya Daudi ni kama pesa iliyokaa mfukoni mwangu. Siwezi kwenda kwa Daudi kila wakati na kuomba shida na kulia shida. Mama atanichoka na kuniona kama vile mtu ambaye ninamtumia. Sio vizuri.